Mimi nataka niseme hivi, sisi kenye tunajua kama mashemeji ya Waluhya, the kingpin ya Western is none other than Edwin Watenya Sifuna. Ni aibu sana Mr. Speaker, ni aibu sana Mr. Speaker, kama mtu anaweza kuja hapa kwa floor na anasema, mtu tu mkubwa anakuja hapa kwa floor anasema Atwoli ametengeneza ndio msemaji ya Waluhya, na pale Khwisero mahali Atwoli anatoka. Nataka niambie ni soko gani muda, mimi nimezaliwa, baba yangu amezaliwa Atwoli akiwa Secretary General wa COTU. Niambie hata ni soko gani yenye Atwoli amewahi jenga pale Khwisero. Niambie pale Khwisero ndio kuna wizi ya mang'ombe. Pale Khwisero ndio watu hawana kazi. Niambie Mluhya mmoja hata mwenye Atwoli amewahi shika mkono akasaidia pale Western. Alafu wewe unakuja hapa kusupport mzee Atwoli mwenyewe ako na boma saba. Kazi yake ni kuwa wasichana wadogo wadogo. Hiyo ndio kazi ya maana Atwoli anafanyia Waluhya. Badala shughulike maslahi ya Waluhya, yeye anaoa wasichana wenye marika ya wajukuu wake ndiye anaoa. Atwoli, wewe hakuna kenye umesaidia nao Waluhya na sisi hatuwezi kukutambua.
Order, order member, order member, order, order member. Enda kwa mada, siende kwa motion.
So mimi naomba Edwin Sifuna. Mimi naambia Edwin Sifuna. Tumeona juzi pale Mheshimiwa Ndindi Nyoro amefungua chama pale juzi on Tuesday. Mimi naomba Edwin Sifuna, tafadhali shirikiana na Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Yule ni kijana mchapakazi. Kazi ambayo amefanya pale Kiharu ni kazi ya maana sana. Mimi nakuomba mheshimiwa, tafadhali Edwin Sifuna, shikana na Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Nyinyi ndio vijana, tumechoka na uongozi ya wazee. Hawa wazee ni wale wale, wamefanya kazi kwa uongozi ya Moi, wamefanya kazi kwa uongozi ya Kibaki, wamefanya kazi kwa uongozi wa Uhuru Kenyatta. Hawa wazee wanajuana, wanatuiba usiku na mchana. Yule mzee ambaye tunaweza kubali, mwenye anaweza tu coach ni mmoja tu peke yake, ni James Orengo. Lakini wazee wote wamebaki waende nyumbani. Huyo tu ndio mzee mwenye tunaweza support. Lakini Oburu Odinga, wewe enda nyumbani. Kalonzo Musyoka, wewe enda nyumbani. So mimi naomba tafadhali Edwin Sifuna, shirikiana na kijana mwenzako, kijana ambaye kuna future, na ile chama ambaye amefungua ni chama ambaye haina ukabila, ni chama ambayo haina ubaguzi. So shirikiana na Ndindi Nyoro, Edwin Sifuna for president, Ndindi Nyoro for deputy president. Hiyo ndio kenye sisi vijana tunataka coming 2027. Na sisi kama Wajaluo tukiongozwa na mzee wetu James Bob Aggrey Orengo pia amekubali kusupport Edwin Sifuna, na Edwin Sifuna ashirikiane na Mheshimiwa Ndindi Nyoro ili William Ruto aende nyumbani. Nikimaliza kwa dakika moja, Mheshimiwa Spika, kwa mambo ya Kanja. Mimi nataka niambie Mheshimiwa Douglas Kanja, huyo IG wa Inspector General, hakuna venye William Ruto anaweza chukua kazi kubwa ya IG anapea somebody who is incompetent, mtu ambaye haelewi hata kazi yake. Watu wanakufa hapa Kenya usiku na mchana, lakini sijawahi sikia Douglas Kanja akijitokeza atuambie who are the sponsors wa hizi goods. William Ruto mwenyewe, mimi niliwaambia hapa, hatuwezi pigana na mambo ya goons. William Ruto mwenyewe alilelewa kwa goonism. Moi alikuwa goon, wakina Cyrus Jirongo, wakina William Ruto au wakina Mudavadi walikuwa vijana wa Moi, walilelewa kwa mambo ya YK92, walikuwa magoons. Goonism haiwezi isha unless William Ruto tumnyoroshe aende Sugoi. Na tukishampeleka huku Sugoi, tutajenga jela Sugoi, tujenge hospitali Sugoi, tutengeneze barabara Sugoi. Akigonjeka kila kitu anafanya huko Sugoi. Hatutaki kumuona hapa Nairobi.